Jambo, tumia maiki vizuri. Songesha karibu na mdomo. Ufungulie maiki msomaji. Hujambo.
Poa.
Mimi naitwa Rajab Kasim. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Janet.
Tumia maiki vizuri, songesha karibu na mdomo. Sauti isikike yani.
Naitwa Janet.
Unaitwa Janet.
Janet. Janet.
Janet. Asante. Mimi ni Muislamu. Wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali lako?
Nilikuwa nataka kuwa moderator.
Ulikuwa unataka kuwa Muislamu. Takbiri. Leo siku ya kwanza tunaanza na kuzungumza kukubali Uislamu, yaani mwanzo wa mafundisho. Mtu anaona heri au Muislamu. Kwanza umesema wewe ni dini gani? Ulikuwa dini gani?
Nilikuwa naomba kwa Islam.
Israeli, kanisa la Israeli. Umesema wewe ni Mkristo. Kwanza Mkristo ni mtu, sio dini. Unaposikia Mkristo ni mtu, hebu ndio kuonyesha kitu kabla hujajiunga katika Uislamu. Nisaidie Mathayo 1:14.
1:14 inasema, Inasema kitabu cha Mathayo inasema mwalimu, inasema Yakobo akamzaa Yusufu
Unasemaje Mathayo 1:14? 1:14 inasemaje? Ehe. Twende. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aitwaye nani?
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndugu yangu Michael. Kumbe Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye nani? Ukisikia aitwaye ni jina au ni dini? Eh? Tumia mic vizuri. Ni jina au ni dini? Jina. Kwa hivyo sio dini. Na sasa kuingia katika Uislamu, labda kuna mtu yeyote amekushawishi ama amekulazimisha uingie katika Uislamu, au umeamua na nafsi yako wewe mwenyewe?
Nimeamua.
Umeamua eh? Sasa kuingia katika Uislamu ni maneno machache utayarudia nyuma yangu, sawa eh?
Sawa.
Ainua kidole chako cha shahada juu. Kuna kidole, tumia mkono wa right eh? Haya, kidole cha shahada eh. Hivyo, haya, songesha mic kwenye mdomo. Songesha mic karibu na mdomo eh. Utasema bismi Lahi Rahmani Rahim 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 Ashhadu
Yesu Lani Rahmani Rahim Lai Rahim Ashhadu
Ashhadu
Ashhadu Ashhadu anna alla ilaha illallah
Ashhadu anna anna ilaha illa Allah wa ashhadu
ashhadu wa ashhadu anna
wa ashhadu anna Muhammadan
Muhammada
Muhammadan
Muhammada
Rasulullah.
wa Rasulullah.
Nitarudia tena eh. Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
Rahim na kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na
kutamka kwa ulimi
kutamka kwa ulimi
kuwa hapana Mola apasaye kuabudiwa kuabudiwa ila Mungu mmoja,
kuwa hapana Mola apasaye kuabudiwa kuabudiwa ila Mungu mmoja,
na nakiri kwamba nakiri kwamba nakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
nafikiri kwamba nafikiri kwamba lakini kwamba Muhammad ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kwa hayo maneno matatu wewe ushakuwa Muislamu. Sasa baada ya kuwa Muislamu kuna kitu ambacho kinafanyika, kuna kitu ambacho tunakifanya, si sawa? Hapo hiyo ni kuonyesha kitu gani? Isaya 2:2. Isaya 62:2.
Nini?
Isaya 62:2.
Isaya 62:2 inasema, 62:2 Isaya Inasema mwalimu, 62:2 inasema mwalimu, Inasema na mataifa wataiona haki yako,
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Na mataifa wataiona haki yako. Yaani kama uliona haki ukaona kwamba katika Uislamu kuna kweli, ukaamua kuiona hiyo haki na kuingia katika Uislamu. Ehe.
Na wafalme wote watauona utukufu wako,
Na wafalme wote watauona huo utukufu wako.
Nawe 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 Utaitwa jina jipya.
Rudia tena, rudia tena, maliza.
Michael. Kumbe leo hii utaitwa, Ulikuwa unaitwa nani zamani?
Jina jipya. Daniel.
Ulikuwa unaitwa James. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri. Sijui kama ulikuwa umejipanga na jina lolote au tunaweza kutafutia jina zuri la Kiislamu tukakupatia.
Niko.
Uko na ungependa kujiita nani? Hebu mtu yeye akurudie kwa Kijaluo labda. Amrudie kwa Kijaluo.
Anasema anaweza akachaguliwa.
Wanaweza chaguliwa eh? Anasaidia 19:7 Qur'an.
19 19:7 Al-Karim 19:7.
7 Qur'an. Inasemaje?
Ni kitabu
Sisi hapa kila kitu tunatoa kwa kitabu. Tunatumia akili zetu. 19:7 Qur'an.
Inasema, Akawaambia,
Inasemaje? Akawaambia,
akaambiwa, ewe Zakaria, Ewe Zakaria, tunakupa habari njema, ya kuwa utamzaa mtoto, jina lake Yahya.
akaambiwa, ewe Zakaria, endelea. Ewe Zakaria, tunakupa habari njema ya kuwa utamzaa mtoto, jina lake Au mtu mmoja. Kwanzia leo utaitwa nani?
Yahya.
Yahya. Ni jina zuri ama ni gumu?
Ya.
Ni gumu.
Baba.
Iko sawa. Kwa hivyo utaitwa Yahya.
Yahya.
Yahya. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Yahya. Umesikia eh? Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Yahya. Si sawa eh?
Ya.
Na ulikuwa na swali, ulikuja kama kuuliza swali. Sasa ushakuwa Muislamu. Unaweza uliza sasa kwa niaba ya Mkristo. Sababu sasa wewe ni Muislamu ndugu yetu. Ulikuwa uliza nini?
Nilikuwa nauliza, nimekubali kuwa mmoja wenu. Naweza enda kwa nyumba yangu tuombe pamoja ama sio?
Sasa kwa nyumba yako labda unahitaji dua ama kwanza una mke?
Na mke.
Una mke?
Ya.
Na yeye unaonaje kumshawishi? Kwa sababu mwanaume ndio kichwa cha familia. Unaonaje naye ukamshawishi mkeo, kwa sababu sasa wewe umeshakuwa Muislamu naye pia akuwe Muislamu, alafu mkuwe uniform. Unaonaje?
Mimi nitakuwa mmoja wenu, lakini ni
Haya, sasa wacha huyo atuongeleshe Kijaluo, alafu tutazungumza mambo mengine. Sawa, mimi sielewi Kijaluo.
Yes. Owadwa mokwongo warwaki Uislamu.